Waziri Ulega amewataka Watanzania kuunga mkono shughuli za kijamii zinazosaidia serikali kutimiza azma yake ya kuhudumia jamii.
Tumekuja kushiriki nao kama serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tumewachangia. Kazi wanaoifanya ni kwa ajili ya kuunga mkono jitihada na nguvu ambazo serikali inafanya kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo mimi ninawapongeza sana na ningewaomba Watanzania wengine wote waige mfano huu mzuri wa wakina mama hawa na tuungane mkono, watu wa dini, kabila na madhehebu yote.
Katika harambee hiyo, Askofu Charles Salala wa kanisa la African Inland Church Diocese ya Pwani amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa maono ya wanawake wa AIC Magomeni ya kujenga kituo cha afya, kwani kituo hicho kitatoa huduma za afya kwa Watanzania wote bila kujali dini zao.
Huduma hii itakayotolewa haitalenga watu fulani, ni kwa ajili ya watu wote, na tunajua hata Bwana Yesu alipokuwepo hapa juu ya uso wa nchi aliweza kukutana na watu waliokuwa hawawezi, waliokuwa wagonjwa na akawaponya, na kwa tendo la yeye kuwaponya walimfuata kama mponyaji wao, lakini na mwokozi wao. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya idara ya wanawake pastoreti ya Magomeni.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa idara ya wanawake kanisa la AIC Magomeni, Teddy Kwilasa, ameshukuru serikali kwa mchango wake na kuomba wadau mbalimbali kuunga mkono azma yao ya kujenga kituo cha afya, kwani kitahudumia watu wote bila kujali jinsia na dini zao.
Kanisa liko kwa ajili ya kuhudumia watu wote, na tunahitaji sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali kwa ajili ya kufanikisha jambo hili, na tunawaomba wadau mbalimbali wenye mapenzi mema, karibuni kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Tunashukuru sana kupata sapoti kutoka katika serikali. Tumekuwa na naibu waziri wa uvuvi na mifugo akimwakilisha Mheshimiwa Mpina. Tumefurahi sana kuona kwamba serikali inajihusisha na kanisa na kutupa mkono wa shirika.
Uwe ni uzinduzi, ni tendo endelevu ambalo litaleta manufaa sana kwa jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo tunaamini kwamba Bwana ataendelea kutubariki na kuwabariki akina mama wa Magomeni.
Nashukuru kushiriki katika zoezi hili la uchangishaji, lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana idara ya wanawake hapa Magomeni kwa jambo ambalo kubwa wamelifanya, lakini pia tunazidi kuwaombea mkono wa Mungu uwe nao, kwa sababu jambo hili litakuwa tu halitanufaisha Magomeni bali litanufaisha jamii. Kwa hiyo Mungu awe nao sana, tunawaombea.
Hii wiki tunaitumia katika kujifunza semina ya neno la Mungu, lakini pia na mambo mengine ya kuhusu jamii katika taifa letu. Kwa hiyo katika siku hii ya leo, hitimisho la idara ya wanawake na watoto katika pastoreti hii ya Magomeni, wanao mpango wa uanzishwaji wa ujenzi wa kituo cha afya. Kwa hiyo kituo hiki kitaenda kuhudumia jamii yote ya Kitanzania.
Kituo hicho kitasaidia kujenga jamii ya kiroho na kimwili, na ili kukamilika kwake msaada wa wadau mbalimbali unahitajika.